Aya ifuatayo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, inna min azwajikum, hakika katika wake zenu. Min wanasema litabiidhi, sio wote, baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na baadhi ya watoto wenu, aduwwan lakum, ni maadui kwenu. Unaweza ukawa na mke mnaelewana, mnapendana, umemind, lakini mbele ya Allah mkeo akawa adui yako namba moja. Unaweza ukawa na watoto unawasimamia unavyotaka, unakaa nao vizuri, lakini uangalie katika points nyingine wanakuwa ni maadui zako watoto wako upande wa Mola wako. Lakini fahdharuhum. Kwa hiyo enyi waumini, wameitwa waumini hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu baadhi yao, aduwwan lakum, ni maadui kwenu. Fahdharuhum, tahadharini sana na wake zenu na tahadharini sana na watoto wenu. Utashangaa, lakini kwanza usishangae, hii ni aya, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Khaliqu, aliyeumba, yeye ndo anajua siri za viumbe wake. Lakini wewe mwenyewe utasema, mke wangu mi ana baya gani kwangu? Mwaka wa 25 huu tuko wote, hatujakerana, sijampa talaka hata moja, hajaniudhi. Lakini zingatia, hiyo kuwa mnaelewana sana ndani yake inawezekana ndo kuna viashiria vya huo uadui wenyewe. Kivipi? Twende tutafahamu. Ya maashara almu'minin, enyi waumini, inna ba'dha zawjati, hakika ya baadhi ya wake, wal auladi, na baadhi ya watoto, a'da'un lakum, wanakuwa ni maadui kwenu. Yasudunakum an sabilillahi, uadui wenyewe wanakupozeni, wanakuzuilieni kuiendea njia ya Allah. Yani performance yako kwenye dini inapungua kwa kulinda mapenzi ya mke au mapenzi ya watoto. Kulikuwa kuna mambo ufanye kwa 80%, lakini hawakupi muda au mwanya mke na watoto kuyafanya hayo mambo, utayafanya kwa 20% au 10%. Sasa hii si hasara hii? Yaani tuseme unafanya biashara, ulikuwa upate milioni 100 kwa mwezi, lakini kwa sababu tu ya vikwazo, resistance ya mke na watoto, ukapata milioni 18, 20. Sasa we huoni hapa umerudi nyuma sana? Yaani kilichozuia usifike lengo la milioni 100 ni mke au mtoto. Pengine kazi zako unatakiwa utoke mapema asubuhi, ambia saa hizi mimi sijazoea mambo hayo bwana, kaa kwanza. Unatoka saa 5 na machumi asubuhi. Unaona? Yeye kakuzuia kwa sura ya kwamba anakupenda, anataka uweko machoni tu, lakini kumbe ule muda ambao kakuzuia kuna mambo muhimu kwenu wewe na yeye unayafuatilia. Sasa basi bibi nitakaa, unakaa. Unakaa nyumbani, mnatizamana, mnacheza. Kuna mambo muhimu kwenye muda ule ndo ulikuwa uyafanye, hayafanyiki. Kisa bibi kazuia. Na watoto ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo sababu ya huu adui, Allah anasema yasudunakum an sabilillahi, wanakuzuilieni na njia ya Allah. Performance yenu kwenye dini inakuwa ndogo kwa sababu ya kuwaendekeza mke na watoto. Wayuthabitunakum an taati llahi. Atathabut ni kule kukushika mkanda hivi, anakubwetekeza. Kuna mambo ufanye hufanyi. Pengine usiku mwenyewe umesema mimi nitajitahidi usiku nisikose angalau rakaa 5 za tahajudi na witri kabisa.
Hakuruhusu kusimama usiku, wakati huo anakutaka, basi mkumbatiane tu. Unaona, kuna jambo tenda pale unataka ushughulikie, kwake yeye inakuwa ngumu, hakuzoea, haipendi, basi ile unaiacha, unamuendekeza yeye. Ndo mifano manake natoa. Yuthabbitunakum an taati llahi, wanakubwetekezeni, wanakufanyeni msifanye vizuri kwenye mambo ya kumtii Allah kwa kulinda mapenzi na maelewano nao. Fahdharu, kwa hivyo tahadharini, antastajibu lahum, kuwaitikia kila wanalotaka. Kweli watafoka na wana maneno ya shombo sometimes, anapenda akitoa oda yake utekeleze, lakini na wewe unatakiwa uvae uhusika, uchukue dhamana yako, umpe maelekezo. Fahdharu antujibuhum, tahadharini kuwaitikia au kuwasikiliza, watutiuhum, na kuwatii kwenye maagizo wanayokupeni. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, sababu ya kushuka hii aya, inna qauman aslamu, kuna watu wengi walisilimu Maka pale. Walisilimu watu wengi Maka, ni Waislamu, lakini tunajua mazingira ya Maka yalikuwa magumu, watu hawana uhuru wa kuabudu. Huyo anayesilimu anajitahidi afanye siri usijulikane Uislamu wake. Lakini ilikuja wakati baada ya miaka 13 ya maisha ya Mtume Maka, wakapewa amri waumini wote wahame Maka, wahamie Madina. Ile ilikuwa ni lazima, hijra. Kwa hiyo agizo la hijra limekuja, watu piga ua wakatoka kwa gharama yoyote ile, wakaondoka. Wengine wakadhibitiwa, wengine wakanyang'anywa mali zao, wengine wakafanywa hivi, lakini walitoka kutekeleza agizo la Allah. Wa aradu lhijrata, walikusudia wafanye hijra baada ya agizo kuja. Narudia tena, qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri kwenye kutafsiri aya hii wamesema hivi, sababu ya hii aya, inna qauman aslamu wa aradu lhijrata, kuna watu walikuwa ni Waislamu Maka, na lilipokuja agizo la kuhama Maka walikusudia wahame, lakini kule kuhama kwao, fathabatahum azwajuhum, wake zao ndo wakawazuia. Sasa tunakwenda huko ugenini, kule anatujua nani? Hapa ndo tuna nyumba yetu, hapa tuna hichi chetu, hapa tuna hivi, hapa hivi, tena na shingo kakuwekea begani. Basi mke wangu sijali, hatuendi. Agizo ni lazima, kama la kijeshi lile, tokeni nendeni. Yeye anakwambia itakuwaje, tunaondokaje sasa, tubakie hapa hapa, hapa kuna ndugu zetu, kuna halo pale, anataka na yetu mtazame tazame, kuna hivi. Mahesabu yanakaa upande. Fathabatahum azwajuhum wa auladuhum anil hijra, walitaka wafanye hijra kutekeleza agizo la Allah, lakini walizuiliwa na wake zao na watoto wao. Wake na watoto ndio waliowazuia baba zao, waume zao kuhama. Sasa kuhama kuna faida zake. Waliotangulia wakaenda kule mapema, walipata nafasi ya kujiandaa, wakawekeza kimaisha, halafu wakawa na fursa pekee ya kupata mtiririko wa darasa zao, wanasoma kila siku kitu kipya. Kwa hiyo waliotangulia kufanya hijra walikuwa mbali kielimu, waliwekeza kule wakapata misingi ya maisha, wakajenga nyumba, waliokuwa hawakuoa wakaoa, wakapata watoto. Wengine wameng'ang'ania tu kukaa Maka ambako hawana uhuru wa kuabudu, hawasomi chengine kipya. Huyo mtume keshahama. Falam yuhajiru, wao wamebaki Maka, hawakufanya hijra illa baada muddatin, isipokuwa baada ya muda mrefu ndo na wao tena wakasema basi na sie twendeni Madina. Lakini falamma atau rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, walipomwendea mtume kule Madina sallallahu alayhi wasallam, raau nasa kad faquhu fi dini, waliwakuta wenzao wako mbali, weshasoma, wako kwenye viwango vikubwa kabisa vya elimu ya dini. Wao ndo wanakuja waanze fresh, wana start fresh. Fanadimu, wakajuta, tumekosa mengi, Tuko nyuma sana. Wale waliobakia wakachelewa Maka, fanadimu, wakajuta, waasifu, wakajisikitikia kwa kile walichofanya, wahamu bimuakabati azwajihim, wakaazimia kuwatia adabu wake zao. Yani mtu ana realize sababu ya hili ni kumsikiliza huyu mwanamke, kanipotezea mengi, kanirejesha nyuma sana, kafanya kafanya. Pale mwanzo hakujua, kaona anabembeleza penzi, baadaye ndo kaja kuona hasara yake, nasema sababu ni huyu. Kwa hiyo walikusudia baadhi yao wawape adabu azwajuhum, wake zao, wa auladuhum, na watoto wao. Wawape adabu azwajahum wa auladahum, wake zao na watoto wao. Maana watoto wengine wana sauti, wana hoja hizo, wakikuwekea CPA mwenyewe unanyongea, unasema kijana kasema kweli, kijana kanyoosha maelezo, unamsikiliza. Sasa hii ndo sababu Allah akasema tatizo ni nyinyi kuwasikiliza wake zenu na watoto wenu. Fanazalatil ayatu alkarima, hiyo ndo ikawa sababu ya kuteremka hii aya tukufu. Na imekuja sio kwamba watekeleze kile walichokusudia kuwatia adabu. Kama ushakosa uliyoyakosa ndo umeyakosa tu, lawama zinarudi kwako wewe mwenyewe. Hichi unachokijutia sasa hivi jilaumu mwenyewe. Wal ayatu, aya hii taumu kulla man inshaghala an taati llahi, inawaenea watu wote ambao wako bizi na mambo yao wakaacha kuwekeza kwenye taa ya Allah. Wote wanahusika na aya hii, hata kama hawasikilizi wake zao na watoto wao, wote inawahusu hii aya. Kuna jambo linawashughulisha, hilo kwao ndo lina kipaumbele, limechukua nafasi kubwa kwenye maisha kuliko kwenda katika mambo ya taa ya Allah au kuwekeza katika dini kama kuongeza maarifa ya elimu au kusaidia mambo ya maadili ya akhlaqi yaingie kwenye jamii. Wote aya hiyo inawahusu. An taati llahi, wakaacha kumtii Allah, bil azwaji wal auladi, chanzo kikawa ni wake na watoto na wengineo tena na vitu vinavyofungamana na wake na watoto. Lakini Allah akawapa muongozo wale walioazimia kuwatia adabu wake na watoto wao. Allah akawaambia, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Hiyo hamtopata punishment. Punishment yake ni hiyo kujuta kwenu, kwa sababu mmeshaona pengo mlilolipata, hasara kubwa, mmepigika. Muda mlioupoteza kule kwenye ujinga, mngekuja zenu huku muda ule mngekuwa mko mbali sasa hivi, hadhi zenu zingekuwa ziko juu. Yaani wewe unakuja wenzako wana masters kwa mfano, kwa vipimo vya elimu vya sasa wana masters, wewe kule uko darasa la 7 au darasa la 4. Sasa si lazima ujute, wenzako huku wako mbali kielimu sasa hivi, ushajifunza mengi, wamechange kabisa kimaisha na kiimani, wewe unakuja unaanza tena upya, lazima ujute. Allah akaambia wa in tafu, mkisamehe, yani acheni kuwapa adabu au wahusika. Watasfahu, puuzeni hicho kilichotokea. Wataghfiru, na sameheni. Wasameheni wake zenu na watoto wenu, msiwatie adabu yoyote. Wa in afautum anhum, kama mtapuuzia kilichotokea, fanyeni kama hapajatokea jambo, msiwatie lawamani, wachukulieni. Fi tathbitikum anil khairi, kwa sababu wao ndo chanzo, wamechangia kukuzuilieni msiende kwenye kheri. Kweli ni chanzo wao, lakini msiwachukulie hatua yoyote. Wasafahtum amma sadara minhum, yapuuzieni yale ambayo yametokana na wao, wake na watoto, msiwachukulie hatua yoyote. Waghafartum lahum, na mkiwasamehe, yani muwasamehe, msichukulie hichi alichonifanyia Sitomsamehe, nitamtia adabu. Wasameheni. Ghafartum lahum zalatuhum, wasameheni kuteleza kwao, wamekosea, msiwatie adabu. Kama mtafanya hivyo, fa inna Allaha ghafuru rahim, Allah na yeye ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema, na nyinyi pia atawasamehe. Kosa kweli limetokea, nyinyi mmefanya uzembe. Sasa hivi umeshaona athari ya uzembe wako, unatafuta pa kuangushia lawama. Hapana, wasameheni, puuzeni, Allah na yeye atawasamehe. Lakini palipong'oka jino ndo panabaki pengo tu. Unaona bwana? Na pengo la mtu mzima halizibiki, la mtoto jino liking'oka anaota jengine. Lakini hapa wewe unajua sasa hapa nimekula hasara kwa sababu nimemsikiliza mwanamke. Hapa nimekula hasara kwa sababu niliwaendekeza watoto. Lakini pamoja na kujua sababu ni hii, usifanye chochote. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, ndo maana yake. Kwa hiyo Allah aliwakataza wasichukue hatua yoyote ya kuwatia adabu waliosababisha wao kuchelewa. Sababu ni wao wenyewe ndo chanzo, hawakuvaa ule uhusika. Kama viongozi wa familia walikuwa wanaongozwa, ndo uzembe ule walioufanya ukawagharimu baadaye. Halafu aya iliyofuata Allah anasema fa inna Allaha ghafurur rahim, inna Allaha wasi'ul maghfira azimur rahma. Allah ni mwenye msamaha sana na ni mkubwa wa kusamehe, ni mwenye rehema sana. Yuamilukum bimithli ma amiltum, Allah anakufanyieni kwa mfano wa vile ambavyo nyinyi mmefanya. Allah anakuchukulieni kivile mlivyo, ndo maana yake. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Aya ifuatayo inasema hakika mali zenu, innama amwalukum, hakika ya mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu. Juu wametajwa wake na watoto. Hii aya inayofuata imetaja mali na watoto. Wake na watoto ni maadui kwenu. Kuna kitu huadui kwenye wake na watoto, lakini sasa kwenye mali na watoto, hii ni fitna katika fitna za ulimwengu. Innama amwalukum wa auladukum fitnatun, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna. Laisatil amwalu wal auladu illa ikhtibarun wa ibtilaun, hizi mali zenu mnazomiliki duniani na watoto wenu mnaozaa wenyewe si zaidi ya kwamba kwenu nyinyi ni mtihani. Ukipewa mali ni mtihani mgumu, unatakiwa uwe makini kufaulu mtihani wa mali. Ukipewa watoto unatakiwa uwe makini, ni mgumu kufaulu mtihani wa watoto. Kwa hiyo kupewa mali, kupewa watoto, ikhtibarun wa ibtilaun, hilo ni jaribio, ni mtihani mkubwa min Allahi Taala, unaotoka kwa Allah mtukufu, li khalqihi, akaupeleka mtihani huo kwa viumbe wake. Kwa hiyo ukijua huo ni mtihani, utengeneze mazingira ya kuufaulu mtihani huo wa mali na watoto. Mtihani kwa maana mtihani. Amekupeni Allah mtihani huo au mitihani hiyo, liya'lama man yuti'uhu wa man yasihi, ili awajue watakaomtii na watakaomwasi. Kakupa mali alafu akakupa na instructions of use, vipi uchume, vipi umiliki, vipi utumie, mote mna maksi. Sasa utachuma unavyojua mwenyewe, unamiliki kiholela unavyotaka mwenyewe, alafu unatumia unavyopenda mwenyewe, unakiuka yale maagizo uliopewa, utafeli mtihani. Na watoto vile vile, kama wewe unavyohesabiwa ni mtahiniwa, Allah akikukirimu watoto hao ni watahiniwa kama wewe. Wewe si ulizaliwa na wazazi wako, na wewe ndo umezaa watoto hawa. Wanatakiwa wakiwa watu wazima uwe ushawaandaa, ushawaunganisha na muumba wao, wawe wanafahamiana naye vizuri, wawe wanamtii na kumwabudu. Ukikosea, maana wewe ndo unapenda kumpeleka Saint Joseph mwanao aseme Kiingereza mapema, Kwenye dini anakuwa zero. Unamuandaa akifika maisha ya kujitegemea, mahusiano yake na muumba wake yanakuwa mabovu. Umefeli mtihani kwenye malezi ya mtoto. Kwa hiyo mtihani huo utakuwa wewe maksi zako upande huo zimepungua. Amekutahinini Allah kwa mali na watoto, liya'lama, ili ajue au atambulishe, man yuti'uhu wa man yasihi, atakayemtii kwenye mali na watoto na atakayemuasi kwenye mali na watoto. Wa quddima almalu li'annahu fitnatuhu ashad, imetangulizwa mali mwanzo kwa sababu mtihani wa mali ni mgumu zaidi. Kwa hiyo katangulizwa kile kilicho kikubwa zaidi, alafu kikaja kikubwa haijambo. Wallahu indahu ajrun adhim. Lakini eleweni, si mitihani mibaya. Wanaofaulu mtihani wa mali na watoto, mbele ya Allah kuna ujira mkubwa kwa vitu hivyo. Innama amwalukum wa auladukum fitna, eleweni mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Wallahu indahu ajrun adhimun, na Allah mbele yake kwenye mitihani hii kuna ujira mkubwa ukifaulu. Yani wama indallahi minal ajri wathawabi, yaliyoko kwa Allah katika ujira, malipo na thawabu, adhamu, ni makubwa mno, mimma matai dunia, kuliko haya mastarehe yenu ya duniani. Kwa hiyo ukifaulu vizuri mtihani wa mali, ukachuma mali, ukamiliki, ukatumia, Allah akaridhika na wewe, wewe una malipo makubwa mbele ya Allah. Yani mali hata kama huna elimu, ukijua tu mali kufaulu mtihani wake, unaenda peponi. Fala tushghilukumul amwalu wal auladu, kwa hivyo mali na watoto visikushughulisheni an taati llahi, vikakuachanisheni na kumtii Allah. Mkiwa na mali mumtii Allah, mkiwa na watoto mumtii Allah, ili mtihani wenu kwa ujumla uwe uko vizuri, mmefaulu. Ukishughulika zaidi na mali, unakuwa upande wa kumtii Allah unapungua, unafanya sivyo. Wal ayatu, na aya hii, targhibun fil akhirah, inawaraghibisha watu kufanya mambo kwa ajili ya akhera. Ndo maana yake. Sio mali ni mbaya, mali sio mbaya. Amewapa Allah mali watu wake, viumbe wake kina Daudi na Suleiman, akawasifia hawakukufuru kwa sababu ya neema. Kwa hiyo sio mbaya kuwa na mali wala kuhangaika kuitafuta, lakini kule kufaulu kwamba uchume vizuri, umiliki vizuri na utumie vizuri, hichi ndo kinachokuwa kigumu kwa watu. Wal ayatu targhibun fil akhirah, aya inahamasisha, inaraghibisha watu wafanye mambo kwa ajili ya akhira. Watazhidun fi dunya, na pia aya hii inawahamasisha watu wawe na zuhdi, waipe nyongo dunia. Mali isikupelekeshe ukafanya kama wanayoyafanya watu wasio imani na Mungu. Kuwa na mali, lakini mali yako ikufaulishe, Allah awe karidhika na jinsi unavyomiliki mali yako. Wa fil amwali, na kwenye hizi mali, wal auladi, na watoto, allati, ambavyo futina nasu biha, watu wengi wamefitinika kwa vitu hivyo, mali na watoto. Targhibun, aya hii inaraghibisha fil akhira, kufanya mambo ya akhira. Wa tazhidun fi dunya, na aya inaraghibisha watu kuipa nyongo dunia. Wa fil amwali wal auladi, na inawaraghibisha waumini wawe makini kwenye mali na watoto. Allati, vitu ambavyo futina nasu biha, watu wengi wametahiniwa kwa vitu hivyo na wakafeli mitihani yao. Kwa hiyo muumini unatakiwa usifeli, ndio maana ikaja address speech, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Kwa leo inshallah tuweke hapo, darsa ijayo tutakuja kumalizia sura yetu kwenye aya zilizobaki biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa atii'u Allah wa atii'u rasula. Ma asaba min musibatin, hausibu msiba wowote, illa biidhnillahi, isipokuwa kwa idhini ya Allah. Hauwafiki watu msiba wowote illa biidhnillahi, isipokuwa kwa idhini ya Allah.
Na hii misiba ikija, waman yu'min billahi, mtu yoyote anayemwamini Allah vizuri, yahdi qalbahu, Allah huuongoza moyo wake. Hata kwenye mambo kama hayo muumini anakuwa hakosei, hafanyi makosa, imani yake inamsaidia. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kila kitu anajua katika ulimwengu huu. Wa atiu Allah wa atiu rasula, na enyi waumini kuweni watiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume. Fa in tawallaitum, mkikataa kutii, fa innama ala rasulina albalaghul mubin, eleweni hakuna la ziada kwa mtume wetu isipokuwa ni kufikisha tu kwa wazi alichotumwa. Ikithibitika kufikishieni, dharau yenu inakuwa ni gharama inayorudi kwenu wenyewe, mtume halaumiwi. Tiini kwa mafanikio yenu. Fa in tawallaitum, mkikataa mkapuuza, fa innama ala rasulina albalaghul mubin, hakika jukumu la mtume wetu pekee ni kufikisha tu kile alichotumwa afikishe. Akishakufikishieni kimefika kwenu, yeye hana dhima tena. Allahu la ilaha illa hu, Allah hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na kwa Allah waumini wote wanatakiwa wategemee. Waumini wote wanatakiwa wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika katika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu, tahadharini nao sana. Wa intafu, kama mtasamehe, watasfahu, na mkapuuzia, wataghfiru, na hiyo pia tunatafsiri kusamehe. Alafu ni kwamba umekerwa na aliyekukera unao uwezo wa kumwadhibu, ukaondosha tu ile adhabu yako, ndo maana yake afu, nimemsamehe, simtekelezei tena hii adhabu. Hiyo ndo afu, kuacha kufanya ambalo liko ndani ya uwezo wako kumfanyia mwingine. Na maghfira, hili ndo linakuwa suala la dhanni. Nilikasirika, hiyo hasira ndo ilinipelekea nichukue hatua, lakini hata ile hasira yenyewe naipoza moyoni mwangu, nimesamehe. Kwa hiyo kuna mambo matatu, maneno matatu Allah katumia. Intafu, kwa sababu watu walisha azimia watafanya kitu kuwafanyia waliowasababishia, waliazimia kuchukua hatua, wakaambiwa kama mtawasamehe, yani ndo amri hiyo, wasameheni, msiwafanyie hicho mlichopanga kuwafanyia. Watasfahu, ili jambo lipotezeeni, msiliweke kabisa katika mazingatio, achaneni nalo. Kama hasara ndo mshakula hasara, mjifunze tu, mara nyingine msirudie makosa. Wataghfiru, ondoeni chuki zenu, sameheni, wasameheni. Kama mtafanya hivyo, basi na Allah naye atawasamehe. Fa inna Allaha ghafuru rahim. Haya ndo tabia yake Allah, ni mwenye kusamehe sana na ana rehema na viumbe wake. Kwa hiyo na nyinyi kuweni na rehema kwa watu wenu. Lakini kosa ndo lishatokea, hasara mshaiona mloipata. Mngetekeleza agizo kwa mara ya kwanza, mngekuwa mko mbali sasa. Sasa mmejirejesha nyuma wenyewe, msipeleke ghadhabu zenu kwa watu wengine. Innama amwalukum wa auladukum fitna, eleweni mali zenu na watoto wenu ni mtihani mkubwa. Wallahu indahu, na Allah kwenye mtihani huu uko mbele yake mkirudi, ajrun azim, watakaofaulu atawapa ujira mkubwa. Allah ameandaa ujira mkubwa kwa watakaokwenda wamefanya vizuri kwenye mitihani ya mali na watoto. Fattaqullaha mastata'tum, takuja kusoma katika darsa ijayo inshallah. Tutamalizia sura yetu hii yenye aya 18. Leo tumeweka 15, zimebaki 3. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.